Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan yajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa usalli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kuwatakia rehema maswahaba zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maswahaba ni miongoni mwa viumbe ambavyo kwamba wamemuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wakawa ni wenye kumwamini na kumfuata. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba hatukumuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini tumemwamini na tunamfuata. Ndugu zangu Waislamu, ama mazungumzo yetu ya leo ambayo kwamba tutakayoelezana, napendelea kuzungumza kumfuata anayestahiki kumfuata ama kukifuata kinachostahiki kukifuata, kwa sababu maudhui hii mtu atakapokuwa ameisikiza yatuelekeza katika sampuli mbili ama tatu. Sampuli ya kwanza, kuna kile ambacho kwamba tukikifuata kitatupelekea katika malengo yetu ya kuishi hapa duniani na malengo baada hapa duniani ambao kwamba ni malengo mazuri kwetu sisi. Ama kuna kile ambacho kwamba hakistahiki kufuatwa. Kwa sababu gani? Mtu atakapokuwa amekifuata katika malengo yake hapa duniani atakuwa ametoka, na kwa Mwenyezi Mungu pia atakuwa ametoka vile vile. Kwa hivyo ni juu yangu mimi na wewe tuangalie kwamba twafuata kipi, kwa sababu kukuelezea hiki kunamaanisha kwamba upo uwezekano wewe ni mwanadamu ukawa na malengo yako town, lakini ile njia ya kukufikisha town hukuifuata, ni maana town hutafika. Lakini malengo yako ni kwenda town, ukifuata ile njia ambayo kwamba itakufikisha town, basi town utafika. Ndugu zangu Waislamu, na sisi hatuna wa kutuelekeza kwamba tufuate nini isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuumba, ndiye ambaye kwamba atatuelekeza kwamba nyinyi fuateni kitu fulani ama mfuateni Mtu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim anatuambia kwamba ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika mazungumzo haya anatupa njia ambayo kwamba tukiifuata njia hiyo tutafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kwamba tumesalimika na yote ambayo kwamba yako katika mgongo wa ardhi na tutafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia nini? Ittabi'u ma unzila ilaykum, enyi watu fuateni kile ambacho kwamba kimeteremshwa kwenu nyinyi. Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuamrisha na si khiari, maana anatuambia fuateni, enyi watu, fuateni kile ambacho kwamba kimeteremshwa kwenu nyinyi. Na kimeteremshwa na nani? Min rabbikum, kutokamana na Mola wenu ambaye kwamba amemuumba. Kwa sababu Allah ametuumba na akatujua malengo yetu ni yapi, na ili tutekeleze yale malengo yetu sisi ni lazima tufuate hii njia, ndipo tutakapofaulu. Kinyume na kwamba tukienda tukifuata njia ambayo kwamba siyo, tutakwenda pata hasara duniani na kesho akhira. Na hichi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alipokiteremsha kwetu sisi ni kitu gani? Hakuna kitu chengine isipokuwa ni Al-Qur'anul Karim. Kwa dalili gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka, baada kwamba wewe Muhammad tumekuumba, na baada ya wewe Mtume Muhammad kwamba wewe tumekutumiliza, ja'alnaka, tumekujalia wewe Muhammad ala shari'atin, juu ya sharia, juu ya kanuni. Kuna maana kwamba tumekujalia wewe, tumekupa kanuni ambazo kwamba ni lazima uzifuate. Minal amri, kutokamana na jambo, fattabi'iha, basi hiyo sheria ambayo kwamba tulokupa ewe Mtume Muhammadi, fattabi'iha, basi ifuate sheria kama hiyo, huna khiari nayo, kwa sababu utakapokuwa umeifuata sheria hiyo, utakapokuwa umezifuata kanuni kama hizo, utafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam twaona kwamba amepewa sheria ambazo kwamba amelazimishwa azifuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tofauti na kwamba mwanadamu huyu atakapomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Bwana Mtume kwake yeye itakuwa ndio mbora wa kufuatwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu pia katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu alipoona kwamba amempa sheria Bwana Mtume Muhammad, akatwambia sisi umati Muhammadin na wale ambao kila ambao kwamba ni bwana ni binadamu, kamwambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir. Sasa anatuelekeza sisi kwamba laqad kana lakum, hakika alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi uswatun hasana, kielelezo chema. Kielelezo chema kuna maanisha kwamba tutakapokuwa tutamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna shaka isipokuwa tutafuata mwelekeo ambao kwamba Ulionyoka, na tutafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa kwa yule malengo yake ni yapi sasa? Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, yoyote yule ambaye kwamba anayetarajia kwa Allah kwamba atapata mema kwa Allah, ndiye iwe kielelezo chake ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile mtu ambaye kwamba atakayetarajia kwamba mimi mbele ya Allah, yani siku ya Kiyama, nipate malipo ambayo kwamba ni mema, ni lazima nifuate kielelezo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na nisifuate kitu chenginecho. Kwa hivyo tayari tushapata njia ya hapa, njia ambayo kwamba itakayotuelekeza sisi katika malengo yetu ya hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tufuate Al-Qur'anul Karim na vile vile tumfuate Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio njia ambapo kwamba itakwenda kutufikisha sisi katika malengo yetu. Ama aya ambayo kwamba nimeitanguliza imegawanyika sehemu mbili. Baada ya kutuambia kwamba ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, baada ya kutuambia kifungu kama hicho, kifungu cha pili akaja akatuambia kwamba wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadhakkarun. Kifungu cha pili sasa, kuna njia ambayo kwamba isofaa kufuatwa na mwanadamu kwa sababu atapotea. Ndio hii njia ya pili alipotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninamaanisha kwamba mazungumzo haya yamekuja sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, njia tutakayoifuata na tukafaulu katika malengo yetu. Njia ya pili, mtu atakapokuwa ameifuata atakwenda katika malengo ambayo kwamba atapata hasara mwanadamu kama huyo. Ndio sababu katuambia nini? Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, na wala enyi binadamu ama enyi watu msifuate asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msijaribu kabisa ukamuona mwanadamu ukafanananisha kwamba mimi huyu yeye mwenyewe hafai kufuatwa, lakini wewe wamfuata hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutukataza na kufuata kitu ambacho kwamba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu pia Allah anatuelezea katika aya nyingine, anatuambia kwamba wala tattabi'u ahwa alladhina la ya'lamuna, msijaribu enyi watu kufuata matamanio ya wale ambao kwamba hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msijaribu kabisa, kwa sababu lengo lako wewe mwanadamu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ili utimie katika lengo la ibada, basi usimfuate yule ambaye kwamba hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Utakwenda potea, kwa sababu yule anafuata matamanio, na wewe pia ukifuata matamanio yake utakwenda potea hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba tusiwafuate watu kama hao, sababu zake ni nini? Allah anatuambia kwamba lan yughnu anka minallahi shay'a, wewe Muislamu huyo ambaye kwamba utakayemfuata asiyokuwa Allah, ambaye kwamba hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kunufaisha na chochote siku ya Kiyama. Usije ukafuata kitu ambacho kwamba ukamfuata mtu ambaye kwamba hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu siku ya Kiyama ukaja ukadaisha kwamba mimi alonipoteza ni yule. Siku ya Kiyama hakuna jambo hilo. Allah anakuhukumu wewe kama wewe, kwa sababu Allah akakwambia wewe fanya ibada, ni wewe ufanye ibada. Utakapokwenda mfuata mtu, utakapokwenda kinyume na ambaye kwamba hamjui Allah, Hizo ni shida zako wewe. Ndio sababu katika Al-Qur'anul Karim katika aya nyingine anatuambia kwamba wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda, wa kulluhum atihi, wote siku ya Kiyama watakuja hali ya kwamba mtu ataulizwa peke yake. Huulizwi mama yako nini, babako nini. Allah akakuumba wewe na akakuletea Qur'ani uifuate, akakuletea mtume umfuate, we ukawa kwamba wafuata chenginecho ambacho kwamba hakimjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kama wewe utakuwa umehasirika. Kwa hivyo tukiangalia katika seksheni nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu anatubainishia sasa. Mwenyezi Mungu katupa ule mwelekeo wake kwamba mwelekeo, fuateni kile ambacho kwamba kilichoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiki seksheni nyingine msifuate. Lakini sasa mwanadamu huyu huyu kulingamana na fikira zake yeye, kuna binadamu wengine Mwenyezi Mungu kawaleta katika ulimwengu huu, lakini wana ushindani. Mwenyezi Mungu kaumba pepo na moto, wao wakaamua hasa kwamba sisi acha tuishi namna tutakavyoishi, tutajipanga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatufanya nini? Atatufanya nini? Tutapambana huko mbele mbele. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatutanabaisha kwamba huko hali ya kufuata, walan tarda anka alyahudu wanaswara hatta tattabia millatahum. Nyinyi binadamu ninamtahadharisha, walan tarda anka alyahudu wanaswara, hawatoridhika kabisa Mayahudi na Manaswara, hawatoridhika. Allah atutaka sisi twende peponi, lakini Mayahudi na Manaswara hawatoridhika sisi twende peponi, hata tatabia millatahum, mpaka nyinyi binadamu ama watu muzifuate mila zao. Hawasikii raha kabisa. Maadamu wao wameamua sisi tunamkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba alomwamini Allah watafanya njia zozote mpaka wamtoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatutataharisha. Na je, mila ya Mayahudi ni ipi na mila ya Manaswara ni ipi? Mila ya Mayahudi, Allah katika Al-Qur'an anatuambia kwamba wao wanasema kwamba Uzairu ni ibnullahi, kwamba Uzair ni kijana cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mila ya kina nani? Ya Mayahudi. Na Manaswara nao kugeuka kwao, wanageuka wanasema kwamba Isa ibnullahi, kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wao wanatufanya sisi waumini, sisi Waislamu lazima tuwe na imani kama hiyo. Sasa ni mimi na wewe, je, tumezikubali mila kama hizi? Baada ya kwamba wao wamekuja na mila kama hizo, wana mila kama hizo, wametumia mbinu ambazo kwamba sisi Waislamu tuliomwamini Allah tumeingia mzima mzima. Kwa urefu kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa urasilimali. Urasilimali ni kitu ambacho kwamba twakitamka kwa wepesi, lakini ule undani wake una uzito, kwa sababu akida yetu sisi Waislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na akida ya urasilimali ni maana kwamba dini kando, maisha kando, ambapo kwamba maana yake ni nini? Ndani ya maisha ya mwanadamu dini haipo. Tusiweke udini ndani ya maisha yetu. Dini yetu nikija ukiswali hapa msikitini, lakini ukitoka nje ya msikiti dini ya chakula kule msikitini, ndio rasilimali huo, na ndio hali ambayo kwamba tulionayo kwa saa hii. Mtu anaswali hapa Akitoka pale nje anayoyafanya washangaa, huyu ni yule alokuwa msikitini akiswalisha ama ni yule ambao kwamba alikuwa msikitini akiswali kweli huyu? Ukimwangalia mwanamke ambayo kwamba anaokuja kuswali ndani ya msikiti, ukimwona katika sehemu ya harusi utafikiria kwamba Allahu hayuko, maana yuko uchi mtupu mtupu, lakini ni Muislamu, ni Zainab, ni Fatuma, ni Aisha huyo. Sababu ni nini? Dini ameiacha kule msikitini, lakini katika upande wake wa maisha hakuna cha dini hapo. Na hii ni kitu ambacho kwamba vimedhihiri katika majumba yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu urasilimali hautaki mtu akwenda kanisani. We kanisani nenda tu, lakini ukitoka fanya ile tunayotaka sisi. Wewe Muislamu nenda msikitini ukaswali, ukishatoka hapa nje wewe si Muhammad tena wewe. Sababu ni nini? Wanatenganisha dini na maisha, ni vitu viwili tofauti hivi, kama vile tunavyofahamu sisi. Huo ndio urasilimali huo. Tukiingia undani zaidi katika masala ya kufuata, tunamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu katuambia kwamba tufuate Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim yatuambia kwamba mwanamke ajistiri, mwanamke ajihifadhi. Wewe Muislamu, kuna baadhi ya mambo usiyafuate. Sasa la ajabu la jahili sasa, maadamu wewe umefungua simu yako, maadamu wewe umefungua TV yako, ukaona vazi ambalo kwamba pale kalivaa mtu ambaye kwamba ni wa Amerika, leo hii walishonesha msichana wewe ama mwanamke wewe wakauchi vile vile kama alivyokuwa yeye. Je, ndio maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo? Kwa hivyo ufuataji wetu sisi tunafuata vitu ambavyo kwamba sivyo. Waweza muona barobaro, kamuona mtu mchezaji fulani kanyoa sampuli fulani, naye kanyoa vile vile. Umemfuata nani? Mwenyezi Mungu amekwambia fuata kile ambacho kwamba alichokiteremsha yeye. Mvulana wewe ama mume wewe, Mwenyezi Mungu akakwambia swali, lakini vile ambavyo kwamba unavyoswali wajua mwenyewe. Kwa hivyo umagharibi ambao kwamba umeingia katika miji ya Kiislamu si jambo ambalo kwamba ni la bahati mbaya, ni la makusudi. Wewe swali, ukitoka nje yale maovu yote fanya wewe. Huo ndio rasilimali huo. Maana Muislamu umewacha wapi? Msikitini. Leo sababu katika majumba yetu kwa saa hii watoto wanafanya mambo ambao kwamba we mzazi wenyewe washangaa, huyu nimemzaa mimi kweli huyu? Tatizo liko wapi? Twafuata umagharibi, twafuata urasilimali. Tukija katika nchi yetu hii tunashangaa leo huyu ni Muislamu ndio kiongozi wetu sisi, lakini yale ambayo kwamba aloyazungumza na anayoyafanya ni tofauti, na ndio maana urasilimali huo sasa ndio sheria za urasilimali. Tushangae na hayo, na hatuwezi kwamba sisi tukachagua kiongozi ambaye kwamba katika hali kama hii ya kufuata mambo kama haya tutapata kiongozi mzuri. Hakuna hilo. Kwa sababu gani? Urasilimali maana yake ni hiyo hiyo, na kila muda tunapokuwa tunakwenda mbele ndipo hali zinakuwa ngumu kwetu sisi, kwa sababu katika Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yule ambaye kwamba atakayekwenda kinyume na sheria zangu mimi, atakayekwenda kinyume na kile ambacho kwamba nimekiteremsha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu kama huyu atakuwa katika maisha ya kusononeka. Tukiangalia, tukizungumza neno maisha ya kusononeka, tusiangalie kwamba labda ni mtu kukosa pesa ama kuwa maskini ama kuwa fukara. La, maisha ya kusononeka yako sampuli nyingi. Leo hii mwanamke huyo huyo wa Kiislamu kavaa kabisa, ukimwona amevaa, lakini chini sasa kavaa suruali yake imemshika vizuri kabisa, amevaa tight, ndio maana yake hiyo. Buibui ni lile la kuachilia hivi. Je, hili tukiangalia ndio stara ya Mwenyezi Mungu aloiweka?
Kuna maana kwamba mwanamke kama huyu amekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwanamume sasa, kusononeka kwako utakuwa umekula vizuri ukashiba, ukimwona mwanamke kama huyu kuanza kubadilisha zile fikira zako, nitampata vipi? Tutazungumza vipi? Tutawasiliana kivipi? Wasononeka katika roho yako. Hao ndio maisha ya kusononeka. Kwa sababu gani? Ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kinyume nayo. Muislamu kama wewe, kusononeka kwako, umekwenda ukachukua mkopo ambao kwamba ni wa riba, Allah kaikataa riba, leo hii umeenda kuchukua riba. Angalia ile hali ambayo kwamba utakwenda kuilipa riba kama hili, hali ya kusononeka. Maisha ni magumu, zile pesa ulizozichukua hujui umezifanyia nini na zimeisha. Na ndio hali ambayo kwamba aliyozungumza Allah. Vile vile tukiangalia katika majumba yetu sisi, tunawalea watoto wetu ili hali ya kufuata umagharibi, ndipo ambapo kwamba wanatuumiza katika majumba yetu sisi. Pia twasononeka hivyo hivyo kwa sababu ya kufuata nini? Kufuata umagharibi. Tumeacha njia ya kufuata, tunafuata njia ambazo kwamba sizo. Nikimalizia kulingamana na wakati ni kwamba Muislamu mimi ama mwanadamu mimi ni kwamba almaru ma'aman ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa na yule ambaye kwamba amempenda hapa duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kakwambia wewe mpende Allah na umpende mtume wake. Leo hii umechukua mahaba yale ukatia vitu ambavyo kwamba ni tofauti na hivi. Kwa hivyo siku ya Kiyama kama kuna mtu ambaye kwamba umempenda zaidi kuliko Allah na mtume, utafufuliwa naye na utakuwa naye pamoja, kulingamana na nini? Na mazungumzo kama haya, kwa sababu asili ya hadithi hii kuteremka almar'u ma'a man ahabba, sababu yake ni nini? Kuna swahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amemuuliza Mtume, je, kiyama ni lini? Amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomuuliza Bwana Mtume hakumwacha, amemuuliza yule swahaba akamwambia, wewe wauliza siku ya kiyama, kwani umejitayarisha na nini? Yule mtu akasema, mimi matayarisho yangu nimempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio Bwana Mtume katamka maneno kama haya, almaru ma'aman ahabba, mtu huwa pamoja na yule ambaye kwamba anampenda. Kwa hivyo hii ni fursa kwako wewe, njia ambayo kwamba aloitoa Allah, narejelea tena, Bwana Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba fuateni kile ambacho kwamba kilichoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa nani? Kwa Allah, na msifuate yule ambaye kwamba asiokuwa nani? Asiokuwa Allah. Tunafahamiana hapo. Lakini sasa tukirejea katika masala ya sheria, masala ya sheria tunamaanisha kwamba hapa duniani Muislamu vile anavyotakikana sheria zake ilikuwa ni Al-Qur'anul Karim, lakini saa hii hizo si sheria zetu. Na la ajabu ni kwamba mimi na wewe leo hii tunapiga kura kumpitisha mbunge. Naam, ni haki yako kupiga kura umpitishe huyo mbunge, lakini mbunge huyu akishakanyaga kule bungeni anatunga sheria zake zisizokuwa za Allah, na kuzifuata ni wewe. Za Allah kaa kando, sheria ni hizo tunazozitunga sisi, sheria ambazo kwamba zinabadilika kila mara. Kwa sababu gani? Kwa ule ukasoro wa binadamu. Sheria za Mungu ziko kando. Namaanisha kwamba hapo mbunge kama yule akishapitisha mswada wa ushoga kule bungeni, ndugu yangu wewe ulopiga kura unafungwa. Maadamu wewe kumpitisha ule ukampitisha kule, na akipitisha ule mswada kule, lazima kwa Allah utakuwa unafungu na atakuuliza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, narejelea tena, Tufuateni maneno ambayo kwamba yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulingana na wakati, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.